Na tukiachana ni kwamba familia moja katika kijiji cha Kibundani kule Ukunda eneo la Msambweni kaunti ya Kwale wanahangaika baada ya mpendwa wao kwa jina Juma Sarai kupotea katika njia zisizoeleweka. Wanadai kwamba Sarai alitekwa nyara akiwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana. Mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga ana mengi zaidi.
Juma Sarai hapa Kibundani, kaunti ya Kwale, familia yao ikionekana kujawa na majonzi tele. Mkewe Juma Sarai, Biasha Tuma, akiwa mwingi wa mawazo, kwani kilichompata mumewe kingali ndoto kwake.
Alikunywa chai, alipokunywa chai akaniambia narudi huko huko mbele kupumzika. Ndio nikakaa nikawa nafanya kazi zangu. Nilipofanya kazi zangu baada kama dakika saa 4 hivi na robo, nikapata mtu akaniita. Make Saumu, Make Saumu, nikatoka. Nilipotoka akaniambia bwana wako ameenda.
Kadhia inayotiliwa pondo na rafikie Sarai aliyeshuhudiwa kutiwa nyavuni kwake.
Katika hichi kisa kikitokea, kilitokea siku ya Ijumaa tarehe 4 mwendo wa saa 4:15 kuelekea saa 4:30 asubuhi. Alikuja akachukuliwa na watu watatu. Watu watatu wenyewe nilijaribu kuwafuatilizia kutaka kuzungumza na wao, lakini hawakutaka kunisikiza.
Familia hii ikiachwa na bumbuazi, kwani hawajui waliomteka nyara mpendwa wao.
Walikuwa wamevaa tungo za raia na wakamchukua wakaenda.
Kulikuja gari mbio na mwendo wa kasi, kafunga breki na kufungua mlango na kumtia huyo rafiki yangu Jumaa ndani. Lakini baada ya hapo nikahisi pengine ni masaidi ama ni polisi, nikaona nikienda katika station tutaweza kumpata ndugu yetu.
Kwa wiki mbili sasa, familia ya Juma Sarai ikimtafuta aliko katika vituo vyote vya polisi bila majibu.
Nilienda Central, Urban huku nini port na sehemu nyingine tofauti.
Na huko kote.
Hatukuambiwa kama kuna mtu kama huyo.
Kusema la ukweli, mpaka dakika hii Juma hatujajua mahali yuko na hakuna usaidizi ambao tumpata mpaka dakika hii, tukaambiwa Juma yuko mahali ya fulani.
Hii ni licha ya kupiga ripoti katika kituo cha polisi cha Diani.
Mtu akichukuliwa ikiwa na makosa lazima ajulikane kwamba huyu ana makosa, kama ni kushtakiwa ashtakiwe. Lakini sasa mpaka sasa situhangaika, wajukuu wanalilia baba yao hawamuoni mpaka sasa. Leo ni siku karibu 14, 18 hajapatikana.
Twaomba kama ni serikali itujulishe Juma yuko wapi, na kama kuna kesi tupatane kwenye court tujue Juma kosa lake ni lipi ambao alichukuliwa nalo.
Hata hivyo, idara ya usalama kaunti ya Kwale imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho. Tumaini kuwa familia hii ya Juma Sarai itampata mpendwa wao akiwa buheri wa afya, huku idara husika ikihitajika kujibu maswali ya familia hii. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kijiji cha Kibundani, kaunti ya Kwale.